Natumai umekuwa na siku njema mtazamaji wa TBC1. Karibu sasa katika taarifa ya habari. Unayo nafasi muhimu kabisa na adhimu ya kushiriki pamoja nasi kwa kutuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nami nitakusomea maoni yako moja kwa moja hapa studio. Mimi ni Sero Mafuru. Na tunaanza na taarifa yetu kutoka mkoani Shinyanga ambapo baadhi ya wakazi wilayani Kahama mkoani humo wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya wazazi ambao hawapeleki watoto shule kuanza elimu ya msingi. Wakazi hao wamesema tatizo la ufaulu mdogo wa wanafunzi kujiunga na sekondari mkoani Shinyanga umechangiwa na baadhi ya wazazi kukumbatia mila na tamaduni zisizojali haki ya elimu kwa watoto, huku wengine wakizihusisha na imani za kishirikina zinazotishia amani katika jamii. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka wilayani Kahama.
Wilaya ya Kahama iliyopo hapa mkoani Shinyanga ni miongoni mwa wilaya inayokabiliwa na vitendo vya mauaji ya wazee vikongwe katika ukanda wa mikoa ya kanda ya Ziwa, huku chanzo kikuu kikiwa ni baadhi ya wananchi hasa wa maeneo ya vijijini kujihusisha na imani za kishirikina. Mwamko duni wa elimu miongoni mwa wazazi ambao hawaoni umuhimu wa elimu kwa watoto wao ndio unatajwa kusababisha mauaji ya vikongwe, jambo linalosababisha serikali ya wilaya ya Kahama kufanya misako ya kila mara kuwabaini watu au wazazi wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Hatuwezi kuvumilia kuna watu wachache ambao wanaua wenzao kwa imani za kishirikina tu. Haiwezekani. Labda nihame hapa.
Lakini baadhi ya wananchi hapa Kahama wanataka wazazi wachukulie umuhimu wa elimu kwa watoto wao ili kukabiliana na vitendo hivyo katika jamii.
Ni wazazi kuwasimamia, kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao kwenye kumwangalia anapotoka shule, madaftari yake, na kuhakikisha kwamba anamkagua kila siku iendao kwa Mungu. Tutasababisha watoto wetu kwa mkoa wetu wa Shinyanga wafaulu.
Na kingine ni serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wazazi watakaoshindwa kutekeleza agizo hilo.
Serikali inatakiwa ijitahidi kufuatilia, yani wazazi wachukuliwe hatua. Ambaye mtoto hajapelekwa shuleni anazubaazubaa, mzazi achukuliwe sheria, afikishwe mahakamani.
Lakini katikati ya mji wa Kahama kukafanyika mahafali ya wahitimu wa kidato cha nne ya shule ya sekondari ya Kwema, ambapo wadau mbalimbali wa elimu wakatoa matamko yanayowapa majukumu wazazi.
Lazima watoto wetu tuwalee katika maadili mazuri, tuwalee katika maadili ya dini, lakini tuwalee kwa ajili ya kuogopa wakubwa na wadogo, waheshimiane, wapendane, wasaidiane.
Kubali kuliacha. Mtoto kwa mzazi hakui, na mzazi watoto ni wasihi. Wazazi hawakosi neno la kuelekeza au neno la busara katika mambo yetu ambayo tunafanya.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.